Karibu mtazamaji wa WinWin Online TV, ikiwa ni siku nyingine tumekutana. Jina langu ni Sada Mzinga. Endelea kuwa pamoja na sisi, lakini pia usisahau kucomment na kulike kupitia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Karibu sana tuweze kufahamishana mambo mengi muhimu ambayo tunayo kwa siku ya leo. Humu ndani siko peke yangu, niko na mwenzangu tukijadiliana mawili matatu. Na kumbuka tu mada ambayo tunayo kwa siku ya leo ni umri gani ambao unakufanya wewe kijana unatakiwa ujitegemee. Hiki ndicho ambacho tunakijadili kwa siku ya leo. Nikaona si vyema sana kuweza kulizungumza peke yangu, ila niko na mwanadada mmoja mzuri kweli kweli tukijadiliana mawili matatu. Eh bwana, habari ya kwako?
Ni salama kabisa.
Mbona umefurahi?
Umenisurprise.
Ah, surprise.
Asubuhi kama hii kuambia hilo neno wewe ni wa kwanza.
Sasa na siku zote mwanamke anatakiwa apewe heshima yake kama nilivyokupa kwa siku ya leo.
Eh. Eti eh?
Ndiyo.
Hata wewe umeshaini. Inaonekana wifi uko nyumbani anajali.
Masha Allah, Masha Allah. Sawa, sisi tuendelee kwa hiki ambacho tunacho kwa siku ya leo, mtazamaji wa WinWin Online TV. Kama ambavyo nimeweza kukujuza hapo awali kwamba mada tulionayo kwa siku ya leo, je, ni umri gani ambayo wa kijana hasa anapasa aweze kujitegemea? Hiki ndicho ambacho tunakijadili. Natumaini utalizungumzia swala hili vizuri na kwa ufasaha.
Unajua bwana, ujana una umri wake. Tunasema kijana ili awe kijana kamili huwa mpaka pale anapotimiza miaka 18 mpaka miaka 35.
18. Ndio.
Hapo ndo anakuwa kijana. Akizidi tunasema anakuwa mtu mzima, anaelekea sasa kwenye uzee. Lakini ukiwa na akili timamu, unajua unaweza ukawa ni miaka 18 lakini bado unakuwa hujajitambua vizuri. Ukiwa na miaka 18 na ukawa umejitambua na una uwezo wa kufanya kila kitu, mimi nadhani kwamba ni umri sahihi kwako wewe kuweza kujitegemea.
Lakini hebu tubaki hapo hapo kwanza, kwa sababu umesema umri kijana ambaye anatakiwa afikie umri wa miaka 18 na hadi 35.
Na 35.
Hapo ndo unakuwa tayari kijana.
Sasa huo ndo ujana wenyewe.
Huo ndio ujana wenyewe.
Huo ndo ujana. Yaani hapo ndo tunasema kwamba huo ndo ujana. Maana ukianzia 36 sasa hapo unaanza kuuacha ujana.
Unakuwa tayari unaelekea kwenye uzee.
Kwenye uzee. Kwa hiyo wewe na wasiwasi.
Sasa hebu tuone kijana anapokuwa na umri wa miaka 18, tayari huyo anaitwa ni kijana sasa.
Ni kijana.
Aha. Sasa kwenye kujitambua, kuna mtu ambaye anafika umri wa miaka 18 lakini bado hajajitambua.
Ndiyo. Uwezo wa mtu haupimwi kwa umri. Unaweza ukakuta yule kijana ambaye ana sifa za kuwa kijana, sawa, ametimiza miaka 18 ama yuko above 18, lakini uwezo wake wa kufikiri, unajua mtu mzima anapimwa katika mawazo, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kutenda, anazidiwa na mtoto wa miaka 6.
Ndio, ndio. Yes.
Mtoto wa miaka 6 ukimwambia kitu anaweza akatimiza kwa muda unaostahili. Utu uzima sio umri. Utu uzima ni kile kitu unachokitenda kinaleta impact gani kwa jamii yako. Kwa upande wangu mimi naweza nikajibu kwa namna hii. Unajua anapokuwa kijana ni pale anapokuwa anatimiza miaka 18. Lakini tukisema issue nzima ya kuanza kujitegemea sio tija.
Ndio.
Kusema kwamba eti nimetimiza miaka 18 basi nyumbani nitafukuzwa, nitaenda wapi? Hapana. Miaka 18 kwamba hapo tunaanza kupima upeo wako wa akili. Wewe una uwezo gani wa kufikiri, uwezo gani wa kutenda, uwezo gani wa kuwaza. Kwa hiyo unakuta ni mtu anapotimiza miaka 18, 19, 20, 21, bado tunamuona kwamba bado yuko katika careness ya wazazi. Kwa hiyo kwa huyu kijana mwenye miaka 18 atakuwa anajua kwamba nimeshakuwa. Kwa hiyo lazima ataweka malengo yake ya maisha. Itapofika miaka 25 aanze kujitathmini.
Sasa
Kwa mfano sisi mabinti miaka 25 hapo ndio muda sasa wa kutafuta mchumba, ukaolewa, ukawa na kwako.
No.
Kwa kijana wa kiume naye pia huo ndio umri sasa, na wewe wache kupunguza baba hela ya vocha, baba hela ya nini.
Hebu tuje kwenye swala zima la kujitegemea.
Ndio.
Ukiamini kwamba kijana kama kijana akifikia umri fulani lazima aende akajitegemea.
Ndio.
Hebu tuangalie kwa wale vijana ambao sasa unakuta yeye yuko chuoni, anasoma.
Kama ana utimamu wa akili hawezi kutoka kapa. Kwa sababu mimi naamini kwamba
Mi hapo sasa nitaenda kupingana na wewe.
sasa ndo unyamaze kwanza nimalizie.
Tuendelee. Ndio.
Kwamba kijana anapomaliza chuoni, tunajua kwamba chuoni kuna kozi nyingi, si ndio?
Sana.
Labda tuseme mimi nilikuwa chuoni, labda nilikuwa nasomea labda uandishi wa habari. Kwa hiyo ninapotoka pale mimi kichwani mwangu stari ni kijana, lazima nijue kwamba baada ya kutoka hapa nitaenda kufanya nini. Lazima nianze kuwaza, niumie, nione kwamba naenda wapi. Nitaenda kwa mzazi kumuomba kama ni ushauri, baba mimi nimefanya kitu Fulani, naomba unisaidie, ataniambia.
Sasa
Hawezi kuwa na mimi masaa yote amenibeba mgongoni. Kuna muda mimi peke yangu inabidi niwaze, niweze kujua kwamba nafanya nini. Lazima nijiangalie mimi, kwa sababu hata naye pia katika umri wake wa ujana aliwaza, ndio maana akatutafutia maisha. Kwa na mimi pia natakiwa niwaze kwa ajili ya maisha ya familia yangu ya baadaye.
Ndio. Lakini tukiangalia Avelina, tukiangalia vijana wengi mpaka unafikia wakati mzazi ndio anamuita, anamkalisha chini na anamueleza kwamba kijana wangu, sasa umri uliofikia tayari unahitaji kwenda na wewe kujitegemea. Umri uliofikia tayari unahitaji wewe kuwa na mke. Umeona, umri uliofikia tayari wewe kuna wadogo zako ambao wao wanahitaji kuja kupata msaada kwako.
Mimi sidhani kama kuna umri sahihi wa kusema kwamba kijana basi ndo, kwa sababu kama tungesema kwamba labda ikifika miaka 26 ama 30 ndio umri wa kijana labda ndo aanze kujitegemea. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu angerelax, kila mtu angekaa hivi nyumbani.
Angekaa nyumbani.
Angesema mimi bado, umri bado, miaka 6, bado, anakaa na relax. Ukikaribia anasema kweli niondoke. Lakini mimi sidhani kama kuna umri, kwa sababu kuna vijana wengi wanaoa wakiwa na miaka 23 wana familia. Wengine wanaoa miaka 40, yani ni mtu mwenyewe. Lakini mimi nadhani kwamba umri sahihi ni pale ambapo wewe unakuwa una uwezo mzuri wa kusema kwamba ngoja nikafanye kitu fulani. Usisubiri mpaka mzazi akwambie. Ni aibu sana. Lazima kama kijana uwaze. Unajua hata mzazi, subiri.
Sasa
Unajua mpaka mzazi kukufuata kukukalisha, mwanangu Sadamu, sasa umekua, naomba uende ukatafute mwenza. Yaani ameona kwamba ufikiri wako wewe uko chini.
Oh, oh.
Ndio maana anaamua kukumbushe kwa staili hiyo, kwa sababu haiwezekani mzazi ananiona mimi binti na miaka 29 bado niko nyumbani, baba hela ya sabuni ananipa, baba naomba.
Lakini si mzazi, yale si majukumu yake.
Ndio ni mzazi, lakini ananiangalia, mwanangu amekosa nini? Kwa nini haolewi?
Pengine sasa, pengine ngoja.
Mpaka anaamua anamwambia mama yangu, ongea na binti yako, kwa hiyo ameshaona mwanangu labda pengine kuna kitu haendi sawa.
Sio ufikiri, sio ngoja nije hata kwako.
Mtoto wa kiume unakaa nyumbani unakaribia miaka 30.
Sio ufikiri kwamba wa kusema kwamba kijana wewe ni binti labda uko nyumbani, si ndio?
Ndio.
Umekaa nyumbani, inafikia hatua mama yako labda anakuambia binti yangu, sasa umefikia ule umri wa wewe kwenda kufanya nini? Kwenda kuwa na mji wako au kwenda kujitegemea.
Ndio.
Umeona? Lakini wewe mwenyewe fikra yako inakuonesha kabisa kwamba mimi bado ule umri ambao unahitajika wa mimi kwenda kuwa na mtu wangu au kwenda kuwa na familia yangu, ule umri wangu bado. Sasa iweje hapo uanze kulazimishwa? Pengine ndio wale ambao vijana tunaona kwamba leo na kesho kijana analazimishwa kwamba hebu nenda kaanzishe maisha yako, alafu inafikia muda familia inamshinda. Kwa hiyo pengine wazazi nao wanachangia kupelekea hiki. Kwa wamuache kijana aweze kukaa na kutathmini kwamba sasa umri wangu umefika. Pengine unaweza ukakuta ndio kuna zile lawama zinakuja. Kijana ameenda kujitegemea, leo na kesho kashindwa maisha, biashara zimekwama, sijui nini imekwama, anarudi nyumbani. Wazazi wanaanza, umerudi nyumbani, anaambia nyie ndio mlisababisha mimi nikatoka, nilikuwa sijafikia umri wa kutoka. Sasa hizi lawama tuepukane nazo, tumwache kijana labda akae mwenyewe atakapoona kwamba sasa umri umefika wa mimi kwenda kujitegemea, hawezi kutoka kwenda kuanzisha maisha yake.
Mimi nadhani hivi, yaani unajua kijana anaposhindwa kujitegemea anakuwa na matamanio mengi. Kwa sababu gani? Unajua zamani vijana, yani wazee wa sasa si walikuwa na ujana wao enzi hizo?
Ndio.
Ina maana wenyewe kwenye kipindi chao cha ujana hawakuweza kuutawala sana ujana wao, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi ya kufanya, si ndivyo? Walikuwa wakifikisha hata miaka 10 na ngapi, 10 na ngapi, 20, kijana unakuta ana familia. Kwa hiyo anatumia muda mwingi kuwaza familia na maisha yake. Ndio maana wazee wa zamani wana busara sana. Lakini siku hizi vijana wengi wa sasa wametawaliwa na utandawazi. Kinakuja kwamba kijana anaweza kafikisha sasa hivi, mimi kuna rafiki zangu sawa, wana approach 30 miaka sasa hivi.
Ndio.
Anakuambia anasema mimi bado, mimi siwezi kuolewa.
Hawajapata wachumba.
Anajiona ni mdogo, wakati angekuwa enzi zile ama angekuwa labda, yani tuseme kwamba angekuwa katika maisha mengine, angekuwa ameshaolewa. Unajua kuchelewa kuolewa napo kuna madhara yake, na kuchelewa kuoa pia kuna madhara. Unatakiwa uoe katika umri bado una nguvu zako, ili familia yako uweze kuitunza.
Mtazamaji wa WinWin Online TV, kumbuka tu kipindi hewani ni Stori za Mtaa, tukijadiliana mawili matatu na mwenzangu hapa ndani. Na mada ambayo tulikuwa nayo hapa ndani ni umri upi hasa wa kijana unaomruhusu yeye kwenda kujitegemea. Tumejadiliana mawili matatu, lakini umeweza kumsikia mwenzangu Avelina Solosi akiweza kutoa mchango wake kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili hapa. Sisi tukushukuru sana mtazamaji wa WinWin Online TV ambaye ulikuwa pamoja na sisi kwenye kipindi chetu cha Stori za Mtaa. Umeolewa? Umeolewa?
Mimi nina mchumba.
Unaishi kwako? Basi tukushukuru, tukutakie siku njema. Jina langu ni Sada Mzinga.
Mimi naitwa Evelina Sulu.